Kati ya CCM sijui na nani na Chadema, nani wana nafuu? Chadema hatuna rekodi ya wizi, sisi ndio tunaibiwa, sisi ndio tunaolinda kula zetu. Kwa hiyo kama tunawezaga kulinda kula, ina maana tunaweza kulinda na rasilimali za nchi hii. Watupe nchi hii, sio kila mtu mwizi katika nchi hii. Chadema sisi sio wezi na ushahidi upo. Kwa hiyo wao kama ni wezi wasifikiri kwamba kila mtu ni mwizi. Eti tunatoa bandari kwa sababu kila Mtanzania tunayempa ni mwizi. Mnawapa jomba zenu, mnawapa ndugu zenu, mnawapa ukoo wenu, kwa kuwa ukoo wenu ni wawezi. Of course hao mnaowapeleka nao watakuwa wezi tu. Sasa wanakuja, oh, nini kilikwenda kikarudi. Tusigombane, jibuni hoja. Watu wanataka kujua huu mkataba una muda gani, faida zake ni nini, tuelezeni kwa ufasaha. Sasa nyinyi baada ya kueleza, baada ya kuleta wataalamu wa uchumi, wataalamu wa biashara wawaelezee wananchi kuhusu bandari, faida na hasara ni nini, wewe unampeleka Steve Nyerere, unampeleka Mwijaku, si unapeleka nani Machawa, wapige kelele, wapige picha Dubai. Badala ya kusaidia ndio unazidi kuwatia hasira wananchi, kwa sababu wanajua wale wadwanzi tu wanaganga njaa, hamna chochote wanachokifanya katika nchi hii. Ndugu zangu, peoples. Kwa hiyo swala hili linahitaji limeongelewa na wote. Wananchi wanalipinga, wasomi wanalipinga, viongozi wa dini zote wanazipinga, serikalini kwenyewe wanatofautiana katika swala hili la bandari. Sasa mimi nasema kama swala hili ni kwa maslahi ya umma na umma hautaki, kwa nini walazimishe? Si useme tu kama hawataki basi wacha wafe njaa wa Tanzania. Kwa nini unatulazimisha? Utakiwi kulazimisha umma, unatakiwa kuushawishi umma. Jibu maswali yetu, mkataba una muda gani? Jibu maswali yetu, tunasikia kwamba wakiwepo hao jamani mashine tu, ajira hazitakuwepo. Tuwaambie hatima ya ajira ya watu wetu pale zitakuwaje? Hayo ndio mambo yanayowapa hofu wa Tanzania, sio kuja na ukali. Lissu aje polisi, sijui nani anaitwa wapi, sijui nini na nini anaitwa wapi. Hiyo haitasaidia. Hii nchi ni yetu sote. Mijadala inayohusu taifa hili tutaijadili wote bila uoga, bila kupinga, bila husuda, bila kuingiza itikadi za dini. Na hao watu wanaokuja na mambo yao ya sijui Uislamu sijui nini, hao ni watu wabaya sana. Kuna mtu sisi tulimpinga kama Magufuli, sisi tulimpinga Magufuli kufa na kupona. Mimi nimempinga Magufuli mpaka akanifunga na Mkatoliki mwenzangu, alikuwa Muislamu yule, mbona alikuwa Mkatoliki kama mimi, lakini nilimpinga. Kwa hiyo leo tukipinga jambo tunapinga kwa hoja, tunapinga kwa kilichopo mezani, hatupingi kwa sababu ya udini, hatupingi kwa sababu ya nini. Hasa kama mimi hapo utasema vipi? Kwa sababu katika watu ambao rais anapokea simu zake mimi nimo, nyinyi ni mashahidi. Mimi rais nimemkaribisha mpaka kwenye show yangu pale Dar es Salaam, nimefanya concert, amekuja. Kwa hiyo nikipinga sipingi kwa sababu namchukia, au nikihoji sihoji kwa sababu ya dini, niko naye sawa, na hoji kwa sababu ya maslahi ya wanambeya, na hoji kwa sababu ya maslahi ya wanakimo, na hoji kwa sababu ya maslahi ya taifa, kwa sababu Mungu amenipa sauti na Mungu amenipa kibali cha kuongea, nitahoji. Iko hivi, iko hivi. Kuna kauli inasema ya wazee, sikio la kufa alisikii dawa. Labda CCM amejichokea jamani. Sisi tunahangaika, kumbe watu hawatibiki. Wameshajichokea, wameshajichokea. Sisi tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kujenga hoja kuhusu bandari. Wakikataa, hii ni mwaka gani? 2023. Mungu atupe uzima. Kama hawajarudisha bandari 2025, tupeni nchi turudishe bandari, kwani kuna shida gani? Na muda unakimbia sana, muda unakimbia sana. Tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kuhoji kwa maslahi ya umma, lakini kama watakuendelea kuwa kichwa ngumu, tuwasubiri 2025 ndio tutajua kweli Watanzania mmekasirika. Kwa sababu mimi binafsi katika maisha yangu ya siasa sijawahi kuona jambo ambalo limesimamisha wananchi wengi, Watanzania wengi kama hili jambo la bandari. Kwa hiyo nasema kwa hasira hizi, kwa namna hii hisia, Kama CCM asiposikia 2025 ndio zamu yenu ya kuwaonyesha kwamba mmekasirika kwa swala la bandari na mnataka bandari zenu zirudi, kwa sababu sisi Chadema tuna operation ya okoa bandari zetu. Ndio ajenda tunazotembea nao. Tuna ajenda ya katiba mpya, tuna ajenda ya tume huru. Sasa hivi wametuletea ajenda ya bandari, tunakomaa nayo mwanzo mwisho. Mimi naiongelea hapa, Lissu anaiongelea Karagwe, Mbowe ataiongelea sijui wapi huko. Everywhere tunakoweza kwenda kuongea na wananchi, tutakwenda kama hivi, bila kukashifu, bila kutukana, kwa hoja tutahoji mwisho wa bandari yetu ni nini, na kama watakataa, tuna miaka 2 tu ndugu zangu, tena tuna nafasi ya mwakani kutrot kwenye nini, kwenye serikali za mitaa. Yaani pale ndo tunatakiwa tunawaonyesha kama tulivyoonyeshaga Mbeya mwaka 2015. Walikuja tukawapiga wote kwenye mitaa, ndio wakajua kwamba mbele kinanuka na kikaenda kunuka kweli. Tuko vizuri na najua Rungwe mko vizuri. Muendelee hivyo, msikate tamaa ndugu zangu. Haya mambo yanawezekana. Walituvizia Mbeya mpaka leo mimi nikikutana na masela pale Mbeya wanasema kwa hivi mheshimiwa, ilikuwaje hao jamaa wakatangaza mtu tusiyemtaka? Nikamwambia nauliza nyinyi, labda mlienda kunywa Heineken baada ya kupiga kula. Wanasema ule mkwala ulikuwa mzito, ila safari hii watatuulia barabarani. Mfie barabarani 2025 ndugu zangu, ndio namna pekee ya kwenda mbele na si vingine ndugu zangu. Himo people people people. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.